Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Hongera sana kwa kuzidi kufuatilia channel hii. Lakini pia nikwambie tu kwamba kama umekuwa na muda hapo unafuatilia, basi ujue kwamba wewe bado una roho, una sehemu ya spirit ya Mungu ambayo iko nyuma yako. Sababu hapa sio rahisi mtu yeyote kuendelea kufuatilia kwa sababu yeyote. Sababu kiasili hapa hatufanyi yanayowapendeza watu. Tunafanya yaliyo makusudio ya Mungu kwa mwanadamu. Haswa kwenye channel hii utakayoyasikia sana asili ya mwanadamu na mwanadamu namna gani amrudi Mungu, yaani mwanadamu aache dhambi. Na kama ambavyo dunia inavyotupeleka, walimwengu pamoja na shetani hawataki kijadiliwe kitu kinachoitwa dhambi. Ndio maana ninakwambia hongera kwa wewe unayeendelea kufuatilia channel hii, hata kama hujaona manufaa ama faida yoyote, lakini mimi nina uhakika mbeleni utakuja kusema kwa kweli si kupoteza muda kufuatilia channel hile. Zaidi ya yote, tuna uhakika wa kuendelea kwa neema ya Mungu, kwa msaada wa Mungu, lakini pamoja na jitihada zetu, neema ya Mungu pamoja na mimi, pamoja na jitihada na nguvu zetu na kuposti kila leo, tutawafanya watu wa Mungu tuzidi kuendelea zaidi. Kwa hiyo nikupe tu hongera wewe ambao unazidi kufuatilia, lakini pia niweke wazi kwa watu mnaofuatilia channel hii ni kwamba usije ukategemea vitu vya kukufurahisha kila wakati. Idha usije ukataka kunipangia mimi nini ninachofaa kuongea. Mimi naongea kutokana na ratiba na ramani ya Mungu, nini kilichotakiwa kiongelewe ili kiwasaidie watu nini. Najua kuna wengi ambao mlijaribu kuja juu kujaribu kuongea vitu vya hatari hatari wakati niliposapoti Mtume Meshack. Ila naomba tu mnielewe kitu kimoja. Mimi siko hapo kwa kumfurahisha mtu kiasili. Niko hapo kwa kumfurahisha Mungu. Na kama limetokea jema lolote nimeliona kwa macho yangu, huyo mtu namtaja. Kama jinsi ninavyotaja watu wabaya, vivyo hivyo wema nitawataja kwa sehemu. Ila kwa ambao mjanielewa katika lugha ambayo niliweza kuitumia kwenye video ya awali ambayo ina title inayosema Ulimwengu ampa hongera kijana Meshack. Hiyo title nilichokuwa namaanisha ama nilichokimaanisha ni kwamba maisha ya mwanadamu hufai kula kula kama nguruwe. Mimi sijasema kwamba kuna chakula ukikila ni dhambi, japokuwa kuna maandiko kadha kadha ambayo yameyasema hayo. Lakini pia kuna watu kadha wa kadha walikataa vyakula. Lakini mimi nilikwambia kuna vyakula ukivila vinaweza vikakuletea madhara. Sijakwambia kwa habari ya dhambi. Lakini pia kuna chakula ambacho unakila kutokana na ratiba ulionayo. Huwezi ukatukulia njegere wakati unakwenda safari ndefu, utatusumbua kwa kuchimba dawa kila wakati. Yote hayo tunajaribu kuonesha madhara ya vyakula fulani kutokana na wakati maalum. Lakini mimi sijasema kwamba kula chakula fulani ni dhambi. Nimesema kula chakula fulani chaweza kukusababishia magonjwa hadi kifo, lakini sio kwa na kwamba kuna chakula ukikila ni dhambi. Anajua yeye sawa, ninajua mimi sawa, lakini mimi ya kwangu ni hayo. Title inasema shetani yupo karibu sana na mtu aliye na kusudi pana la Mungu. Aidha, shetani yupo karibu sana na mtu aliyeokoka. Unajua, moja kati ya kitu ambacho kilichotuharibu walokole, tunaamini kwamba tukiokoka hapo ndo tunamkimbia shetani. Mpendwa, ukiokoka kabisa ndo unamwambia shetani nifuate. Unajua kuna wana wa Israeli ambao walipokuwa Misri, ni kweli walipata mateso, lakini waliokutana nayo jangwani ama hofu walioipata wakati Farao anawafuata kwa nyuma ni zaidi ya waliokuwa nao Misri. Ndio maana wengi wao walianza kusema mule jangwani kwamba ungetuacha basi tufie Misri huko.
Unapookoka ndo unajisogeza sasa karibu na shetani kwa hali yoyote. Yesu asifiwe. Naomba hapa nieleweke vizuri, tukaanze kwanza kumchambua katika utangulizi. Naomba kwanza niongee kitu kimoja. Katika utangulizi, naomba uelewe kwamba kinachosema kuokolewa ni kutolewa katika hatari. Kitendo cha kuokolewa ni mtu kutolewa katika hatari. Na maana ya kuokolewa ama kuokoka ni mabadiliko. Ndio maana najua kona zote kuna watu wanaoitwa na kujiita kwamba wameokoka, ila wokovu kabisa ni mabadiliko. Ndio maana umemwona mama aliyekuwa kahaba alipookolewa na Yesu hakuendelea. Wanafunzi wote unavyowajua wewe walivyokutwa na tabia yoyote walibadilisha. Akina Petro walikuwa ni wavuvi wa samaki, walipokutana na Yesu walijikuta wanabadilisha uelekeo, walibadilisha mfumo wa maisha. Yote hayo nataka niongee nini? Wokovu ni mabadiliko. Usomee maandiko kadha wa kadha hapa katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ya 5 mstari wa 17. Anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa ni mapya. Sasa imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, yani mtu akiwa Mkristo amekuwa ni kiumbe kipya. Wokovu haujaishia tu kwa kusema nimeokoka. Wokovu unaenda mbali zaidi ya hapo. Wokovu kwanza huzaa mabadiliko, baada ya mabadiliko huzaa kuwataka kuwasaidia wengine. Narudia tena lugha yangu ambayo niliwahi kuongea kwenye klipu kadha wa kadha. Yesu hakukuja kuondoa dhambi duniani. Yesu alikuja kukuonesha wewe kwamba inawezekana kuishinda dhambi duniani. Wanadamu walikuwa wamejikatia tamaa, alikuja mtu alionyesha njia. Alikuja kufanya njia mahali ambapo hapakuwepo na njia, akatuonesha mfumo. Ndio maana Yesu sio jina tu, Yesu ni mfumo wa maisha. Akasema mtu yeyote anayetaka kuja kwa Baba lazima apite kwangu, inapopitwa juu yake ni njia. Yesu sio tu jina la kupeleka mahali, sema Yesu tunamwamini, Yesu tunamwimbia. Yesu ni mfumo wa maisha. Ndio maana wokovu kabisa sio Bwana asifiwe. Wokovu ni mabadiliko. Ulikuweje na sasa ukoje? That's why. Ndio maana wokovu wowote una ushuhuda nyuma yake. Kwa nini wokovu unazaa ushuhuda? Kwa sababu kuna shetani anayetukuta katikati. Tuliumbwa tu kamilifu, shetani hutukuta katikati kwenye umri wa miaka 13, 12 kwenda hadi 20 na kitu. Shetani, Mungu tena anakuja tena anatutafuta, anatupata. Wokovu ni mabadiliko. Tizama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tizama sasa yamekuwa ni mapya. Sasa wewe ndugu yangu upo ndani ya Kristo kweli, lakini tukijadili kwa habari ya kale kupita, sasa ni mapya, hatuoni lolote lililopita. Ndio maana wakati mwingine uwe kwanza unajipima Ukristo wako mwenyewe. Shahidi wa kwanza anayejua Ukristo wake ni wewe mwenyewe. Ndugu, najua of course unajua kwamba umeokoka ama hujaokoka, lakini ni vyema ukaokoka kweli kweli. Moyo wako ujishuhudie. Moyo wako ujishuhudie kwamba mimi kwa kweli hapa nimeokoka. Na kama moyo wako bado unakushuhudia bado, kwa nini usifanye hatua? Siku tulizo nazo ni chache sana. Ni chache sana mpendwa. Ninaposema ni chache sijamaanisha kwamba ndio Yesu amekuja kuchukua kanisa. Namaanisha tabu yaweze ikakukuta popote. Utahangaika sana duniani. Utahangaika sana. Magonjwa sio starehe. Magonjwa sio starehe, tabu sio starehe, hapana. Hapana mpendwa, hapana. Sasa nataka niongee nini mahali hapa? Huo ndio wokovu. Wokovu ni kutolewa katika hatari. Ngoja tumjadili kidogo shetani. Shetani ni nani? Shetani sio mapembe ambayo tunayoyajua sisi. Shetani ni wazo lolote baya linalokufanya uende kinyume na Mungu ama kinyume na utu. Huyo ni shetani mara moja. Haijalishi atakushauri kwamba atakufanikisha.
Endapo tu umeona kwenye taratibu na sheria za kiutu na Mungu vimeenda kinyume, jua wewe huyo ni shetani kasha kunasa. Sasa niseme nini mahali hapa? Umeokolewa. Kitendo cha kuokoka ni nini? Kuokoka ni kutoka katika dhambi. Huo ndio wokovu. Wokovu sio Bwana asifiwe na huku tunasema mbinguni tunaenda kwa neema. Kusomea Waebrania hapa. Waebrania 12 mstari wa 4. Waebrania 12:4 anasema hivi. Anasema, hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Ndugu, mimi niseme tu kwamba naomba uelewe. Kwa wewe kusema kwamba umeokolewa, kuna watu walitumia extra power, nguvu ya ziada kwa kukusaidia. Wewe hujaokolewa tu kwa sababu ulisoma maandiko. Haujaokolewa tu kwa sababu uliomba. Uliokolewa kwa sababu kuna watu ambao walikuonesha kwamba huu hapa ni uovu, hii hapa ni dhambi. Ulipokuwa na nidhamu kwa ajili ya hilo, hiyo neema ikawa imekujia. Ndio maana hawaokolewi watu wasiotaka kukemewa. Mtu ambaye ni rahisi sana kuokoka kabisa ni mtu aliye tayari kukemewa na kunyooshwa wakati anapopinda. Sasa kwa kizazi chetu hiki ambacho hatutaki kabisa kukemewa, tunachotaka ni kila kitu tukione ni vema. Kuta hapo bado kuna matatizo mengi yanayoendelea. Bado tupo kwenye utangulizi, lakini somo kama ni fupi sana hivi, ni fupi sana. Sasa niende kwa somo. Nimesema kuokolewa ni kutolewa katika dhambi. Kuokolewa sio tu Bwana asifiwe kwamba nimeokoka, ninamjua Yesu Bwana na Mwokozi wangu alinifia Calvary. Hapana. Kuokolewa kabisa ni kitendo cha wewe kutoka katika dhambi iliyokuwa na kubana. Maana anayeokolewa ni anayetolewa katika hatari fulani, anayetolewa katika magonjwa, anayetolewa katika dhambi, anayetolewa katika mfumo fulani wa maisha uliokuwa unajenga ngome ndani yake. Unatolewa kwenye hiyo hali, wewe unaokolewa tayari. Huko ndiko kuokolewa. Ndio maana ndugu yangu, unaponisikiliza ujiulize swali, unasema umeokoka, umeokolewa kwa lipi? Mbona bado kama tabia ni zile zile, umeokolewa kwa lipi sasa? Tabia mbona maisha ni yale yale? Umeokolewa kwa lipi? Yesu asifiwe. Sasa nije hata tu kwenye title. Mtu aliyeokoka yupo karibu sana na shetani. Yaani hata kama kwenye dini huko ulifundishwa, ukiokoka unakwenda mbali sana na shetani. Mimi nikwambie tu, unapokuwa unafanya dhambi, wewe ni mteja wa shetani, anakuwa anakufurahia sana. Na unapokuja kubadilisha mfumo, mbingu inafurahi, kuzimu haijafurahi. Nikusomea andiko hili. Luka sura yake ngapi hapa? 15. Luka 15 mstari wa 7 hadi 10. Luka 15 7-10 anasema, nawaambia hivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya mwenye haki 90 na, ngoja nirudi kidogo, mwenye haki kuliko wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipewa na moja asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata ionekane, hata ione, na kisha kuiona, huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea. Nawaambieni vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Biblia imesema neno pana kidogo. Anasema kuna furaha mtu mmoja mwenye dhambi akitubu kuliko 99 wenye haki wasiotaka kutubu. Unajua kuna mijitu ambayo inajihesabu yenye haki. Kuna watu ambao wanajihesabu wenye haki. Wenyewe tu sema mimi niko salama, mimi huduma yangu wananionea tu wivu, hadi wamejitengenezea lugha za kusema kwamba mti wenye matunda mazuri haukosi kupigwa mawe. Ndugu, wewe umekaa tu kwenye kiti cha enzi cha shetani, lakini huachi kuliita jina la mzee wa siku. Nataka kuongea nini hapa? Kuna furaha kubwa mwenye dhambi mmoja anapotubu. Kinyume cha hili andiko, kuna huzuni sana mwenye dhambi mmoja akitubu kuzimu, ila kuna furaha mbinguni. Ndio maana nimekwambia mtu aliyeokoka kabisa yupo karibu sana na shetani. Kwa nini yupo karibu sana na shetani? Kwa sababu shetani hataki kupoteza mteja. Ni mwendo wa kutafuta wachapakazi. Shetani naye anataka wapambanaji. Ndio maana anakuwa na fight popote pale, apate hata wawili watatu watakaozini kila siku, apate watatu wanne watakaolewa kila siku. Anakuwa anatafuta wateja. Ndio maana wewe mlevi mmoja ukipona, ndugu, ujue tu kwamba kuzimu kutasikitika, mbingu itafurahi. Najua moja kati ya watu ambao ninajua tu nina uhakika mbingu ilifurahi sana waliposikia nimeokoka, lakini pia shetani alisikitika sana aliponiona nimeokoka. Ni mimi. Mimi nilikuwa sana mwaminifu kwa shetani, nilifanya kazi yake kwa uaminifu, lakini pia nilipoingia kwa Mungu najaribu kufuata nifanye kazi kwa uaminifu. Ndio maana kuna furaha mbinguni na kuna huzuni kuzimu wewe unapookoka. Sasa mtu huyu anakuweje karibu na shetani? Shetani anakuwa karibu na mtu wa Mungu kwa sababu anataka itokee nafasi yoyote amfanye yule mtu aiasi sheria ya Mungu. Mwanadamu wa kwanza alipowekwa pale Eden, shetani alimdemea. Akaja kwa Ayubu. Walipokwenda kupeleka ripoti watu wa Mungu, alikuwepo akijaribu kustaki. Ndio maana maandiko katika Petro, kama mstaki wenu kama simba angurumaye uzunguka zunguka atafute wa kummeza. Moja kati ya silaha kubwa anayoitumia shetani kwenye maisha ya wacha Mungu wengi ni kukufanya wewe uiasi sheria ya Mungu, na hata kufanya uasi sheria ya Mungu bure, lazima akudanganye. Hiyo ndo kitu kikubwa ambacho anatumia. Sasa nikuonesha hapo watu kadha wa kadha ambao shetani alikuwa karibu nao sana, hadi ikafika tu mahali wao ni majitu fulani ambao wameanza kwenda kinyume na Mungu. Luka 22. Luka 22:3 anasema, shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale tenashara. Yuda ndo aliyetembea na Yesu. Yuda ndo alikuwa Bennett na Yesu hivi. Shetani akamwingia huyo. Shetani yuko sana karibu na watu wenye kuwa na kusudi pana la Mungu. Uniambie, alikuwa wapi? Anachotaka ni uasi sheria ya Mungu. Wewe naomba hapo ujifunze kitu kimoja. Najua umeokoka, lakini pia najua ni moja kati ya watu ambao wazo lolote likikujia linakuwa na uzito zaidi. Kama mimi nimeokoka, lakini nikikaa mahali likija wazo nzito la dhambi linakuja na nguvu mara mia yake. Shetani anapopata upenyo kwenye maisha yoyote ya anayeitwa ama kujiita mlokole, ambaye amemaanisha, atahakikisha atumikishe nguvu ya ziada ili akufanye wewe uanguke. Kwa maana hadi kwa Eva alilazimika kuongea maneno mengi kumfanya Eva aiasi sheria ya Mungu. Kwa Kaini Alikaa ndani yake sana, akamshawishi hadi akamfanya Kaini amuue ndugu yake Abeli. Unapokuwa ni mtu ambaye una kusudi la Mungu, wewe jua tu rafiki yako hapo ni shetani. That's why utakiwi kutoka mahali pa ibada na maombi ili uweze kujua nini kilichokufanya utende. Nakupa ole sana mcha Mungu ambaye hutaki maombi. Sio maombi ya kuvaa kanzu, hapana. Maombi tu fulani ambayo unayapiga mwenyewe ujue nini unachotakiwa kufanya. Yesu asifiwe. Petro naye pia aliingiwa na shetani. Hadi Yesu akafika akamwambia, arudi nyuma shetani. Nataka nikwambie, shetani yupo sana karibu na mtu yeyote anayejiita mcha Mungu. Anacholenga ni vitu viwili vikubwa. Wewe udharauliwe. Ndio maana unaweza ukazini wewe mlevi. Unaweza ukaoa vibaya wewe mlevi. Isiwe na mshindo mkubwa. Ulimwengu nibebeshe ujauzito, nioe vibaya, itakuwa na mshindo mkubwa. Ndio maana hadi leo kuna watu wengine ambao hawana heshima kabisa. Nina ndugu zangu wengi ambao nawajua na dada zangu wengi ambao nawajua wanamtumikia Mungu. As long as waliwahi kuharibu kwenye ndoa, waliolewa kwanza wakaolewa pengine, hata wakihubiri nini, watu wanakuwa hawaheshimu kwa 100%. Shetani anakuwa anakusababishia vitu fulani kwenye maisha kwa sababu ije kuwa ni fimbo ya kukufanya ukose nguvu kesho. Ndio maana mimi nasema kuingia kwenye ndoa sio kukurupuka. Idha usifanye vitu fulani unavienjoy leo, ujue hayo unaandaa matokeo ya kesho. Ndiyo maana ya apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Mpendwa, naomba uelewe ya kwamba heshima yako kabisa inatengenezwa leo, heshima yako ya kesho inatengenezwa leo. Shetani atataka leo akushawishi ufanye vingi vibaya ili kesho usiwe na nguvu. Kwa hiyo lengo lake kubwa la kuwa karibu na mtu wa Mungu, anataka uteleze kidogo, akufanye uikose sheria ya Mungu. Na ukikosa sheria ya Mungu, sababu ngoja nikwambie, hakunaga mwanadamu ambaye yuko katikati. Usipokuwa kwa Mungu asilimia zote, uko kwa shetani asilimia zote. Kwa nyinyi wengine ambao mnasemaga sisi ni Wakristo wa kawaida, wewe ujue tu wewe ni wa shetani, kwa kujua ama kwa kutokujua. Unajua hakuna vitu vitatu, kuna Mungu, kuna shetani, kuna wema na kuna ubaya. Hakuna katikati. Hakuna mimi ni mwema lakini tena mimi ni mbaya. Au huyo mtu hajawahi kuwa huyo. Ukiwa ni mwema ni mwema tu, ukiwa ni mbaya ni mbaya tu. Yesu asifiwe. Nikuombe sana, usijiweke kwa Mkristo. Unajua kuna watu ambao mnajikatia tamaa sana. Nakuandalia title ambayo nitakayosema kwenye wokovu sio stand ya kusubiri kwenda mbinguni. Yaani unajua kuna watu ambao wanakaa kwenye wokovu wenyewe wanasubiri tu Bwana aje alitoe kanisa. Wewe bado umedanganywa sana. Ukiwa umeokoka, umeokolewa kwa sababu ya mbinu na njia ambazo zilitumika zikuokoe wewe, nawe pia wasaidie wengine. Kwani Yesu aliokoa watu wote? Yesu aliokoa wachache tu ambao alijua hawa nikiwafundisha nao pia watafundisha wengine. Yesu asifiwe. Tunaokolewa kwa sababu tunakuona wewe unanawili, wewe unaendelea na wokovu, tunasema kwa kweli kwa maisha ya mtu huyu kuna matumaini. Yesu asifiwe sana. Sasa basi, niongee nini? Shetani anakutaka uiasi sheria ya Mungu, na kibaya zaidi, ukiikosa sheria ya Mungu unakwenda kwa shetani 100%, na hapo sasa ndipo anapokuingizia magonjwa, ndipo anapokuingizia mateso hadi kukuua ikiwezekana. Sije ukajiuliza kwa nini wacha Mungu wengi wana magonjwa. Wana magonjwa kwa sababu kuna mahali ambapo hawajakaa sawa na Mungu. Nimeshakwambia hivi, shetani ni mjanja sana. Nimeshakwambia magonjwa, kitu tunachoitwa ugonjwa ni plani B ya shetani kumtesa mwanadamu. Haikuwa kawaida yako. Kuna mengine ambayo Mungu anaweza akayachia kwenye mwili wako kwa sababu umekosa nidhamu kwake, lakini kiasi ya asilimia kubwa ni shetani mwenyewe anakuwa anapiga hiyo kwa kutaka kuonesha kweli wewe ni pumbavu sana. Ndugu, mimi nikuombe tu, usiwe ni mwanadamu ambaye utakaye kuwa mzembe katika kuomba. Password ni kuomba.
Ni kusoma neno muda mrefu. Hiyo ndiyo password ya kukufanya uepukane na mitego kadha wa kadha ya adui. Tofauti na hapo, utakuwa ni Mkristo wa kawaida, na hakujawahi kuwa Mkristo wa kawaida. Wewe kama sio wa Mungu 100%, wewe ni wa shetani. Na wewe ukuta kuna tubinti twingine kenyewe tu kashavaa kanavyotaka, alafu kanasema mimi ni wa Mungu, Mungu ananijua. Ndugu, wewe si wa, wewe ni wa shetani unaojificha kwa Mungu. Kiasili hakuna Mkristo wa rangi mbili, kuna Mkristo wa rangi moja tu. Ndio maana sisi wengine tumeamua kujitoa wazima wazima kwa hali na mali, tuonekane vyovyote, tuonekane kwamba tuna msimamo, sijui ni madikteta, bado tunataka tuonekane na rangi moja. Mungu akusaidie sana mpendwa. Ujue tu shetani yuko sana karibu na wewe. Ndio maana pia na watiadi wengine unakuta wanakuwa ni mijitu wenye kiburi sana. Kila pambiwa yeye anajiona tu anajua. Shetani yuko karibu na wewe, ameshaingiza hiyo spirit ndani yako. Ndio maana hadi Petro alikemewa na Yesu, wewe rudi nyuma shetani. Kuna watu wengine ambao mmekaa kwenye huduma, lakini shetani ndio ameshaanza kuongoza. Maana pale huduma inapotokea hawatokei wowote wa kusema mimi nimeokoka kwa hili. Unajua kuna shida tu. Tuna muda mchache sana kwenye huduma hizi, lakini tuna historia ya watano wa sita ambao tayari wameshaokolewa kwa ajili ya hizi injili. Mnaanza kujisifu. Hapana, Paulo alisema acha na mimi nijisifu kwanza hata kadogo. Kuna watu ambao tayari wameanza kuokolewa, wameacha kabisa. Mimi niliokolewa sana kwenye kipengele cha kujichua na kuzini na kuwa na madada wengi. Nilipomwambia kijana wangu fulani hayo mambo, alijikuta amefunguliwa mara 100 kuliko mimi. Ndio maana ulituma neno lake, uwaponya, uwatoa katika maangamivu yao. Nikutakie neema nyingi ya Kristo. Wewe jua tu uko sana karibu na shetani. Na ukiwa karibu na shetani upo sana karibu na mauti. Usipochangamka na kujaribu kuangalia nini Mungu alichokutaka ufanye, ndugu, utaishi sana kwenye huduma, lakini matatizo yatakuwa ya kutoki kabisa. Usije ukasema kwamba unapitia matatizo mengi kwenye huduma eti kwamba ni jaribu Mungu anakujaribu. Hakuna. Sababu kama kuna dhambi dhambi tu ujue dhambi ndio chanzo. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.